Wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam tunatoa shukurani zetu sana. Mwakilishi wa Katibu Mkuu umweleze tu kwamba tunafarijika na kwa haya manufaa tunayoyaona kwa watu wetu na hii fursa tunayoipata ambao tunaona watu wetu wamejitokeza kwa wingi kupata huduma, tuko tayari wakati wowote mkihitaji, karibuni sana, kwa sababu kwetu ni fursa ambayo wananchi wetu wanapata huduma za kujua afya zao na kupata elimu kuhusu elimu ya afya, waishi namna gani, wafanye mazoezi, wale namna gani. Kimsingi inatusaidia kuweza kuimarisha huduma na afya za wananchi wetu. Si lazima tuwe na hiyo theme ya kusema kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza. Sisi tunachotaka ni huduma, elimu hii wananchi wetu wajue, ili wawe na afya bora, wanatakiwa waishi namna gani, wanatakiwa wale namna gani. Kwa hiyo hata isipokuwa rasmi kwamba ni siku rasmi, lakini sidhani kama ni vibaya au ni kosa tukaweza kuwa na elimu juu ya kuelimisha wananchi juu ya mambo haya bila kuwa ni maadhimisho rasmi kwa mujibu wa tarehe za kimataifa. Tunachosema tu tupate nafasi kama hizi nyingi, na kwa watu wetu ni fursa nzuri kutusaidia kuimarisha afya zao. Magonjwa yasiyoambukiza yamekuwa tishio sio tu kwa jamii yetu bali ulimwenguni kote. Takwimu za Shirika la Afya Duniani WHO za mwaka 2018 zinaonyesha kuwa magonjwa yasiyoambukiza yanachangia zaidi ya vifo milioni 41 ambavyo ni sawa na asilimia 71 ya vifo vyote milioni 57 vilivyotokea mwaka 2018. Taarifa za mwaka 2013 za Shirika la Maendeleo Duniani UNDP zinaonyesha kuwa pamoja na changamoto hizo za kiafya, magonjwa yasiyoambukiza yanaathiri sana nyanda nyingine za maisha na jamii kwa ujumla. Inabashiriwa kuwa kufikia mwaka 2033 gharama zitokanazo na huduma kwa magonjwa haya zinafikia dola za Marekani trilioni 47. Trilioni 47 ni fedha nyingi sana, fedha ambazo zingeweza kutumika kupunguza umaskini kwa watu bilioni 2.5 kwa miaka 50. Kwa nchi za uchumi wa kati na chini duniani, magonjwa haya yanagharimu mataifa hayo jumla ya dola za Marekani trilioni 7 kwenye kipindi cha mwaka 2011 hadi mwaka 2025. Gharama hizi zinatokana na huduma za matibabu na nguvu kazi inapotea, wanasema lost productivity, kutokana na maradhi hayo. Makadirio yanaonyesha kuwa gharama za huduma kwa wagonjwa wasioambukiza itafikia asilimia 75 ya mzigo wote wa bajeti ya afya duniani, huku ugonjwa wa kisukari pekee ukipelekea gharama ya zaidi ya dola za Marekani bilioni 465, sawa na asilimia 11 ya bajeti yote ya afya duniani. Sasa jana tu tumemsikia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli akilihutubia Bunge na akieleza mikakati mikubwa inayofanywa na serikali, itakayofanywa na serikali kwa kipindi cha miaka 5 ili kuweza kuhakikisha inaboresha maisha ya Watanzania na inahakikisha Tanzania inazidi kuwa nchi yenye mafanikio makubwa. Leo tunahitimisha. Mimi naangalia yale matarajio mazuri ya Mheshimiwa Rais, maono alionayo, mipango mizuri alionayo. Kama hatutaweza kuhakikisha tunadhibiti changamoto zinazotokana na maradhi haya, itakuwa ni changamoto kubwa sana. Ili tuweze kuhakikisha tunatekeleza hiyo mipango tunaotaka kufanya, lazima tuhakikishe tunakuwa na wananchi wenye afya bora. Tunapunguza gharama Za afya. Serikali imefanya jitihada kubwa sana na imewekeza sana katika kuboresha afya za wananchi na miundombinu ya afya, lakini bado tunaweza tukaisaidia serikali yetu ikaweza kutumia hizo resources, fedha kidogo zinazopatikana kwenye mambo mengine, kama sisi wananchi wenyewe tutachukua hatua kuhakikisha kwamba tunapunguza maradhi yale ambayo tunaweza tukajizuia bila kuingiza serikali gharama kubwa.